Sababu itatutuma katika maombi,
Come and end, because it will send us to pray.
lakini nataka nikuzungumzie kwa sababu hiyo kitabu kinaongelea kuhusu wadui.
But I want to speak to you because that book speaks Concerning the enemies.
Manake nasi pia tunapozungumzia kuhusu maadui, tunaona mapepo.
We also, when we speak about enemies, we see evil spirits.
Na wakati Mungu alitupa mjumbe huu kuhusu maisha ya roho, ya kwamba tumtafute Mungu wakati wake katika familia yetu.
And when God gave us this message concerning spiritual life, that we seek the Lord at his time in our families.
Mungu anapoonekana katika familia yetu, anahamisha maroho ambayo yaliyokuwa yametuikalia, yaliyokuwa yanatuongoza.
When God is seen in our families, he takes away the spirit which were dominating over us, were directing us.
Leo Mungu anisaidie niweze kukuzungumzia upate maroho ingine iliyokuwa inakudumia, ambayo ni kwa maombi, hata huko kwa ibada unaweza kufikiria kwamba ni roho wa Mungu, lakini haiko roho ya Mungu, ni roho ya shetani ambaye ameweka ili kukutoa katika mwelekeo wa Mungu.
Today may God help me. I can speak to you to get other spirits that was attending to you through prayer, even you're in service, you can think that the spirit of God, but not God's spirit. The spirit of the devil which he has placed so as to take you from the direction of God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kuna watu wengi siku ya leo wametenda makosa kwa kusema nimeongozwa na Mungu, lakini si Mungu, ni roho ya shetani ambayo imekuvua ili usifanye kusudi la Mungu, kwa sababu kila mmoja aliokuwa kwa mipango ya Mungu, Mungu ndiye anamuongoza.
There are many people today they have made a mistake, but say, I've been led by the Lord, but not God. The spirit of the devil, which has weared you, for you never to do the purpose of God. Because everybody who in the plans of God, God is the one who directs you.
Na Mungu akikuongoza inatakiwa upate ushindi.
If God directs you, you are supposed to receive victory. Amen.
Niko sawa?
Is it okay?
Inatakiwa upate ushindi.
You are supposed to receive victory.
Ukiona matokeo yako iko negative kila wakati, elewa ya kwamba unaweza kuwa unajiongoza, unaweza kuwa maro ya ibilisi, maro ya kwenu, maro ya madhabahu imekuvua, imekubeba chombo kuleta kanisani, lakini Mungu haiko na wewe.
When you see your results is negative every time. Understand? Maybe you are directing yourself. The spirit of the devil, the spirit of your family, the spirit of your altar has weared you, has made you to be the vessel to bring to church, but God is not together with you.
Ndio kwa maana Yesu anaambia watu,
That's why Jesus told people,
mnapoomba
when you pray,
tisika
in which way
nyinyi wa baba wa dunia
you fathers of the earth,
mnapea watoto wenu wanapoomba mkate,
you give to your children when they ask for bread,
mnaweza kuwapa
can you give to them stone?
jiwe? Wakiomba nyama, mnaweza kuwapa nyoka?
When they ask for meat, can you give to them serpent?
Amen.
Amen.
Nikumaanishe kwamba Mungu aliyokuita ukasikia neno lake, ukazaliwa kwa damu yake, yeye ni baba yako.
It means God will call you. You heard his word, you are born through his blood, is your father.
Chochote unachomuomba inatakiwa akupe, kwa sababu wewe ni mtoto wake.
Whatever you pray, he's supposed to give to you. Because you are his son.
Aeze kukupa kitu ambacho haujaomba, kwa sababu yeye ni roho na wewe pia unakuwa roho, kwa sababu umezaliwa kwake.
He cannot give you what you have not prayed for. Because he's the spirit, and you also spirit. Because you are born from him.
Inatakiwa chochote unachotafuta akupei.
You are supposed everything that you seek for him to give to you.
Asipokupa, elewa ya kwamba kuna roho fulani iliyokuanime ili uingie katika maombi usipokee jibu.
When he doesn't give to you, understand that there is a certain spirit that takes for you to enter in prayer, for you never to receive your answer.
Amen.
Mseme amen.
Say amen.
Kwa sababu ninakuhubiri ukweli.
I'm preaching the truth.
Sisi ni maroho, wewe ni roho, na Mungu amekuumba umtumikie.
We are the spirit. You are the spirit. And God has created you to serve him.
Mungu amekuumba umtumikie, lakini yote ambaye anomtumikia Mungu ana malipo.
God has created you to serve him. But all that serves the Lord will be paid. Amen.
Kwa hiyo kuna roho ya shetani, ni roho ya Mungu.
There's a spirit of the devil and spirit of God.
Kwa sababu roho ya shetani inaweza kukutumia tena.
The spirit of the devil, can you see again?
Unaomba, unatoa unabii, unafanya vyovyote, lakini Mungu hayuko na wewe.
You pray, you give out prophecy, you do everything, but God is not with you.
Amen.
Kabisa una kanisa kabambi kabisa, imejaa watu, lakini wote ni jana.
Truly the church is full, but they are all going to hell.
Kwa maana Biblia inatuambia inatakiwa tuchunguze maroho.
The Bible tells us we are supposed to examine the spirits.
Amen.
Amen.
Tuchunguze maroho, si yote ya kuamini, si yote ya kukubali.
To examine the spirit. Not all spirit to believe. Not all spirit to accept.
Hata miujiza ikitendeka, lakini chunguza.
Even the miracle that performed, but examine first.
Amen.
Amen.
Mahubiri ya roho Waibrania 1:14.
Hebrews chapter 1, verse number 14.
Waibrania 1:14.
Hebrews chapter 1, verse number 14. Can you stand?
Leo inatakiwa ujitambue, kwa sababu tunaposema kuhusu maroho inaoroga watu, unaweza kuwa wewe ndio unaroga watu,
When you speak the spirit, about the spirit that maybe you're the one who is witching people.
inaweza kuwa wewe ndio roho ambayo inaroga watu,
You are the spirit that is witching people.
Amen.
lakini haujitambua kwamba ni chombo ambacho shetani anatumia.
But you don't know what you're doing. That you are the vessel the devil is using.
Amen.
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 Kwa sababu haujua shetani.
You don't know the devil.
Shetani hana masengo.
He doesn't have horns.
Shetani hana mkia.
He doesn't have a tail.
Shetani ni msupu.
He's handsome.
Amen.
Ana nyota.
He has a star.
Anapotembea ni malaika, na si malaika wa mchezo.
When he walks, he's an angel. No, not an angel to joke with.
Katika washeriben yeye alikuwa.
Among the angels, among the cherubims, he was there.
Ndio kwa maana baada ya kuangusha mtu,
That's why after making a man to fall,
Mungu akaambia masheriben.
God told the cherubims,
Amen.
Amen.
Kwa sababu ni viwango vya, si mtu wa mchezo, si wa kuchezea, ni kiumbe cha Mungu,
not somebody to joke with. Amen. It's a creature of God.
Amen.
ni roho.
It's a spirit.
Lakini kiburi yake ndio ilimtenga.
But his pride, the one that separates him from the Lord.
Amen.
Kwa hiyo anatumika na watu ili wapotee.
He's working with people for them to be lost.
Mungu akuwezeshe ujue njia.
May God make you able.
Leo Mungu akupe njia ya wewe kufuata.
May God give you a way to follow.
Amen.
Leo Mungu akufunze njia ya kufuata.
May He teach you a way to
Kuna
Amen.
follow.
manjia mingi unajihukumu leo.
There are many ways that you are condemning yourself today.
Amen.
Aha.
Waraka kwa Waebrania mlango wa kwanza mstari mdogo 14. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu?
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Chukua nafasi yako.
Take your position.
Rudie tena hiyo miandiko.
Waraka kwa Waebrania mlango wa kwanza mstari mdogo 14. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani anakubali kwamba yeye ni roho?
Amen.
Who agrees that is the Spirit?
Nani anakubali ya kwamba yeye ni roho?
Who accepts that is the Spirit?
Kwa ajili utambue kwamba wewe ni roho, kuwa muhuduma ya wengine.
In order to know that you are the Spirit, be a minister to other people.
Amen.
Serve other people. Amen.
Ndio kwa maana uko mahali hapa ili utengeneze kizazi chako,
That's why you are here, to prepare a generation,
Amen.
utengeneze familia yako,
Amen.
prepare your family, because you are the Spirit of God.
kwa sababu wewe ni roho wa Mungu. Kwa ajili ya kutambua kwamba uko roho wa Mungu ni wakati umezaliwa kwa damu ya Yesu.
In order to recognize you are the Spirit of God, is the moment you are born in the blood of Jesus.
Amen.
Kwa hiyo unaenda kujitenga, ni damu ya kabila, ni damu ya ukoo.
You go to separate the blood of your tribe, the blood of your clan.
Mahali unapofika, au concentrate na lugha yako, au concentrate na kabila yako, lakini una concentrate na wale ambao wamempokea Yesu.
Wherever you reach, you don't concentrate with your language. You don't concentrate to your language. But those who have received Jesus. Amen.
Kwa hiyo utakuwa roho,
You become a spirit.
umetoka viwango vya mwili.
Never be carnal again.
Sikiliza mtu wa Mungu, tukiangalia vile huyu mtu anaitwa shetani, kazi yake ni kuseduce watu.
Listen, people of God. When you look upon this man called the devil, his work is to seduce people.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Yeye hawezi kukuattack, lakini anakuseduce ili upate tamaa.
He cannot attack you, but he seduces you for you to receive that desire.
Unapopata tamaa direct unaingia kwa kumtumikia,
When you get that desire, you enter in serving him.
Amen.
kwa sababu amekupata, umekuwa chombo chake.
He has found you. You are his vessel.
Hiki ninachozungumza kiguse moyo wako.
What I'm speaking, may it touch your heart.
Amen.
Amen.
Aliyokuwa na ukoma alikuwa anaitwa nani? Naaman. Aman.
Naaman.
Naaman. Naaman Alipokuwa anatembea alikuwa na utukufu, alikuwa na heshima, alikuwa na kila kitu, kwa sababu alikuwa na mamlaka.
Naaman, When he was walking, he had the glory, he was honored, he had everything, but he had authority.
Lakini Naaman anapoingia kwa chumba, anajiona na ukoma.
But Naaman, when he entered in his inner room, he sees himself with leprosy. Wave at me, please.
Anapoingia mservice ili atumike, Naaman anaheshimika, hakuna mtu anajua.
When he enter in service, for him to work, Naaman is honored. No one knows.
Lakini anapocommand watu wanatii.
But when he commands, people obey.
Lakini anapofika akitoa mavazi yake,
But when he reaches, when he removes his clothes,
ana ukoma.
he was having leprosy.
Kumaanisha kwamba unaweza kutembea nje uko sawa, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini ukiingia kwa mtu wa ndani, kwa nyumba yako, umejitambua
It means you can walk outside, you're okay, you are the servant of God. But when you enter the inner man, in your house, you have recognized yourself
Amen.
ya kwamba kuna ukoma, kuna kitu,
that there is leprosy in me. There is
Amen.
kuna tabia
something in me. There is a certain character
Amen.
haufai.
that is not worthy. Amen.
Ile ukoma leo, kuna mtu
That leprosy today, there is somebody.
Amen.
kwa ajili ukutana na mtu wa kumaliza ukoma wako, inatakiwa kukua connection
In order to meet with a person, to finish your leprosy, there's supposed to be a
Amen.
ya mtu anaokuongoza akupe njia ya kukutana na mtu wa kumaliza ukoma wako.
connection of somebody who leads you to give you a way to meet with a man and your leprosy.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo usijifanye kama, elewa ya kwamba mimi nina ukoma, nina udhaifu.
Don't pretend like, understand that I have a leprosy, I have a weakness.
Ninapokuja kanisa, ninapoomba, ninapomtumikia Mungu, kuna mali ambapo siwezi.
When I come to church, when I pray, when I serve the Lord, there is a place where I can't.
Amen.
Ndio kwa maana katika kuweza maisha kiroho, kitu moja ambacho Wakristo wanasahau ni principe.
That's why being able in life spiritually, one thing which Christians forget is the principle.
Amen.
Kwa sababu leo unaweza kujipata kwa ndoa, aujue jinsi umeingia.
Because you can find yourself in marriage, you don't know the way you entered.
Ukichunguza maisha ya Kikristo na prinsipe iliyokupeleka katika ile ndoa inafanana ni neno.
When you examine the life of Christianity and the principle that took you to that marriage, is it worthy to the word or not?
Amen.
Yeyote ambaye afate sheria akiingia kulingana na kuongoza kwake ataangusha.
Whoever does not follow the law, when he enters according to his direction, he will fall.
Amen.
Kama huku mwana wa Mungu, fuata kanuni.
If you are the child of God, follow the principles of God.
Amen.
Amen.
Kama uko kiroho, fuata kanuni.
If you are spiritually, follow the
Mungu
Amen.
principle.
hatakuacha.
God will never leave you.
Mungu hatakuacha.
God will
Amen.
Watu wanaweza kukuacha,
never leave you. People can
Amen.
lakini Mungu hatakuacha kwa
leave you, but God
Amen.
sababu umefuata kanuni yake.
cannot leave you because you have followed the principles.
Amen.
Amen.
Ndio kwa maana wengi tumeshindwa, kwa sababu tuliongozwa na watu, tuliambiwa na watu.
That's why many were defeated. We were led by men. We were told by men.
Zaidi
Especially,
kama watu wameongea, huyu mwanaume ni mtu mzima, hakupoa. Wewe ulikuwa moyo wako umekataa, lakini kwa sababu watu wameongea, ni watu ndio wamekuingiza, si Mungu.
you had rejected, but people are praising you. There are people who have taken you to that marriage, not God.
Amen.
Hello?
Hello?
Amen.
Huyu mwanamke, mwanamke, huyu mwanamke, huyu mwanamke, huyu mwanamke, huyu mwanamke, ukaingia.
This woman, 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 you entered.
Amen.
Kinachoambiwa si mapenzi ya Mungu,
Whatever is spoken, not the will of
Amen.
ni mapenzi ya watu.
God. It is the will of man.
Amen.
Hapana, acha hiyo business, hautafaulu kuja ufanye business.
No. You cannot succeed. Come and do this business.
Kama yeye aliweza katika hiyo business, wewe hautaweza.
If he's able, through that business, you cannot be able.
Wewe kuna njia ingine ambayo Mungu atakuongoza.
There is another way which God will direct you.
Ukikuwa mtiifu, ukikuwa roho yake atakuwa pamoja na wewe.
When you're obedient, when you are his spirit, will be together with you.
Amen.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Niko sawa.
Is it okay?
Prinsipe ya kuweza, prinsipe ya kuwa kiroho, jinsi unavyomtumikia Mungu unafuata kanuni.
The principle to be able, principle to be spiritually, the way you are serving the Lord, are you following the principle?
Unaweza kuwa uko na ugonjwa, lakini nje unajifanya tu.
You can be sick, but outside, you pretend.
Unaweza kuwa kwa ndoa, nje unaonesha watu furaha, lakini ndani wewe ni mgonjwa.
You can be in your marriage. Outside, you see, show people that you are joyful, but inside your heart, you are sick.
Amen.
Sasa chunguza prinsipe.
Unaweza kuwa kwa kazi ya jinsi ulipokea hiyo kazi, saa zingine ulitoa pesa wakaondoa mtu mwingine kwa hiyo kiketi, na ule mtu saa zingine aliombewa, alikuwa mtakatifu kwa sababu ya pesa, ama ukapeleka mwili wako wakakupa hiyo kiketi na umekaa.
Examine upon the principle. You can be working. The way you receive that job, maybe you gave out money, they took somebody else in that chair, and that person maybe he was prayed for, he was holy because of money, or presented your body. They gave you that chair and you are dwelling there.
Angalia jinsi ulivyofika mahali pale, ni mapenzi ya Mungu?
Now look, the way you reached there, is it the will of God?
Wewe ni mgonjwa.
Amen.
You are sick.
Hata ukinunua shamba la kanisa,
Even if you buy a plot for church, you have a leprosy.
wewe ni una ukoma. Inatakiwa ukutane na kamsichana kakuongoze.
You are supposed to meet. We meet with a lady to direct you to the man of God.
Amen.
Ambia jirani wako, nikutane na malaika aniongoze njia ya kufaulu kwangu.
Tell your neighbor, I need to meet with an angel to direct my way of my success. Amen.
Hello.
Amen.
Na nakubali kumtumikia Bwana.
Who is ready to serve the Lord?
Ukitaka kumtumikia Bwana, tamani uko kiroho.
If you want to serve the Lord, desire to be spiritual.
Tamani uko kiroho.
Desire to be spiritual.
Kuna vizuizi vinavyotondoa hali ya roho, tunabaki hali ya mwili.
There are hindrance that takes away the way of spiritual. We remain carnally.
Tukifanya huduma, hatufanye jinsi Mungu anavyopenda, tunafanya huduma jinsi watu wanapenda.
When we do the ministry, we don't do the way God wants. We do the way people like.
Amen. Amen.
Shetani alipoingia, lengo lake huyu mtu atoke kwa prinsipe ya Mungu, kwa sababu alipewa mamlaka, lakini Mungu aliweka kanuni.
When the devil entered, the main reason, this man to get out of the principles of God, because he was given authority, but God had placed his principle.
Hapa ni mwisho yako, hapa usifike.
Here is your end. Here, don't reach.
Nimekupa mamlaka, tawala kila kitu.
I've given you authority. Dominate over everything.
Lakini ule shetani alipokuja, amejaa hasira, amejaa machungu, amejaa fitina, amejaa chuki, akamkujia eti
But when the devil came, full of anger, full of bitterness, full of slandering, full of hatred, he came to that.
kwa hekima na watu wanaolinganisha misemo, neno la Mungu na mafunzo.
Be wise. People who compare the say, the word of God, God's word and the teaching.
Kwa hekima kwa wanaokuzuilia kwa kile unataka kutenda kulingana Mungu alivyokuongelesha.
Be so wise to those who hinder you for what you want to do according to the way God spoke to you
Amen.
Tenda na moyo wako,
with your heart.
Amen.
kwa sababu Mungu ni roho na wewe ni roho.
Because God is spirit and you're the spirit.
Unapotumika kwa ajili ya Mungu, na Mungu pia atatumika kwa ajili yako.
When you serve because of God, you serve because of you.
Amen.
Ndipo mtoto wake akimwomba mkate aeze kumupa jiwe.
That's when his child, when asked for bread, he cannot give stone to him.
Kwa nini umepewa jiwe?
Why are you given stone?
Kwa nini umepewa nyoka?
Why are you given a serpent?
Chunguza principe uliogusa, uliofika, ulioingia, inafuatana
Examine upon the principle that you touch, that you reach, that you enter the way. Is it according to the Son of God or not?
mwana wa Mungu ama la? Kama kuna kosa, usipendeze mtu, pendeza Mungu.
If there is a mistake, don't please man, please the Lord. Amen.
Watu wakuchukie,
Amen.
Either people hate you, people reject you, people forsake you, but please the
watu wakukataa, watu wakuache, lakini pendeza Mungu.
Amen.
Lord.
Mbinguni hatutaenda na watu.
Heaven will never go with people.
Amen.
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 Hiyo neno ni ngumu, eh? Hello?
Hello.
Amen.
Ni mzito, eh?
The word is so heavy.
Sasa
Now,
kwa ajili unielewe vizuri, mtu hakupenda kufanya kila alichofanya kwa sababu aliongozwa.
in order to understand me well, a man never liked to do what he did because he was led.
Wingi leo tuna regret kwa sababu tuliongozwa na watu.
Many, today we are regretting because we were led by men.
Nani aliyokuongoza?
Who led you?
Na wingi kwa sababu ya tamaa, jinsi ule alifaulu na mimi ninafaulu, tafanya kila anafanya.
Because of lust. The way the others succeeded, I must succeed. I'll do what you want.
Unaacha kile ulichokuwa unafanya, unafanya kile anafanya ili ufaulu.
You leave what you are doing, you do what others want for you to succeed.
Leo umebaki na madeni.
Today you remain with debts.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus, clap to Jesus.
Adamu na Hawa Walikufa kiroho kwa sababu waliongozwa na shetani.
Adam and Eve, They died spiritually because they were led by the devil.
Mwanzo 3 9 10 11.
Genesis 3. Genesis 3, 9, 10, 11.
Hii neno mzuri sana.
The word of God is so sweet.
Na hakika tukiingia unaweza kufukuza pepo, wewe ndio pepo.
You can chase away demons and you're the demon.
Amen.
Amen.
Tumeelewana vizuri?
Do you agree?
Amen.
Unaweza kuwa unafukuza mapepo lakini wewe ndio pepo.
You can be chasing away demons, but you are the demon.
Kwanza uifukuze, kwa nini haitoke?
Why doesn't that spirit get out?
Iko makao ya Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Kwa hiyo ninatamani sana katika maombi haya mtu mmoja apate kubarikiwa,
I desire through this prayer one person to be
Amen.
mtu mmoja apate kuinuliwa,
blessed, one person to be
Amen.
mtu mmoja apate kufikia hatua
lifted, one person to reach the step,
Amen.
hitaji la moyo wake.
the need of his heart.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari dogo 9 hadi 11. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi.
Sikiliza hapo tu.
Listen, listen.
Nilisikia sauti yako.
I heard your voice
Kwa sababu
because
system ya roho, masikio iko open.
spiritual system, the ears are always open. Amen.
Amen.
Nilisikia, lakini siwezi kuinua uso wangu mbele zako kwa sababu nimejipata niko uchi na siwezi kuonekana mbele zako niko uchi.
I heard your voice, but I cannot raise my face before you because I found myself, I'm naked. I cannot appear before you when I'm
Amen.
Unajua kuna watu wanakuja mbele za Mungu uchi, ndio kwa maana wajibiwe maombi.
naked. You know, there are people, they come before the Lord when they are naked. That's why they are not answered.
Hauna aibu.
You are not ashamed.
Ukiri au ukiri,
You don't confess your sin.
umefanya makosa, unakuja direct, unaanza kumtumikia.
You have committed a mistake. You come direct. You start serving the Lord.
Ndio kwa maana unaomba mkate, wanakupa jiwe.
That's why you ask for bread, but you are given a stone.
Amen.
Amen.
Niko sawa?
Is it okay?
Amen.
Na mtu ananielewa vizuri?
Is somebody understanding me?
Inatakiwa sasa leo wewe ni roho, Mungu amekuchagua akutume kwa familia yako
You're supposed tonight, you are the spirit. God has chosen you to send you to your
Amen.
ili uombee
family, for you to pray
Amen.
wanaookoka,
for those who are saved,
Amen.
watakatifu wote
who are holy,
Amen.
wamefungwa wapate kufunguliwa.
those who are in bondage, to be released. Amen.
Amen.
Lakini usikuwe tu jina, lakini kuwa roho.
But don't be just a name, but be a spirit. Amen.
Amen.
Nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Ni nani aliyokuambia uko uchi?
Who told you that you are naked?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza?
Mungu alijua mara moja huyu mtu ameruka
God knew at once. This man has crossed a step.
step. Kuna maisha yetu ya kustep by step, processes by processes.
Our lives is step by step. Hatua, hatua kwa hatua.
Ukiruka moja, kuna mahali utafika, utaanguka.
When you cross, there is a place you reach and you will fall.
Amen.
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 Hata kama imechukua muda, wewe ingia tu.
Even if it has taken long, you enter.
One step,
Step 1, hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne, hatua ya tano, hatua ya sita.
two step, 3, 4, 5, 6. Niweze kuweka mfano. Unaweza kujipata leo na watoto tatu, huyu na baba yake, huyu na baba yake, huyu na baba yake.
You can find yourself with 3 children. Every child with his father.
Ujiulize tu, uliruka step moja, ndio kwa maana umeanguka.
Ask yourself. You jumped one step, that's why you are falling.
Amen.
Ama nimesema mbaya? Si niko sawa?
Is it okay?
Yeah. Kwa hiyo kuna step ukiruka direct utatamani Mungu, lakini Mungu atakuwa pamoja na wewe.
There is a step when you cross, you desire the Lord, but God will never be together with you.
Amen.
Unaona waimbaji tu wanapeana mimba wenyewe.
You know, worshippers are pregnanting each other.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Amen.
Endelea.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi?
Ni nani aliyokuambia uchi?
Who told you that you are naked?
Kwa sababu we pekee kile nilichokuambia awengefanya, kuna yule aliyokuongoza.
Because you alone, what I told you, you could not have committed. There is somebody who led you.
Watu wa Mungu, nani aliyokuongoza?
Who led you?
Sisi hatuongozwe na watu, tunaongozwa na Mungu, na Mungu ni roho.
We are not led by people. We are led by God. And God is a spirit.
Amen.
Akikataa kataa,
When he rejects, reject also.
Amen.
akikubali yes.
When he accepts, you say yes also. Amen.
Usikuwe na mashabiki wingi
Don't have many
Amen.
vitu vya Mungu.
spectators in things of God.
Heri ukiwa na waadui wingi vitu vya Mungu,
It's better you have many enemies in the things of God,
Amen.
lakini ushike
but take hold of the law that God gave to you.
sheria Mungu aliyokupa. Ni ngumu lakini wakati utaanza kupokea kilio chako, Mungu anaanza kukujibu.
It's so hard, but the moment you start receiving, the cry, God will start answering you.
Amen.
Unaomba mkate anakupa, umeomba nyama anakupa, unaomba maziwa anakupa, asali anakupa.
You ask for bread, he gives to you. You ask for meat, he gives to you. You ask for milk, he gives to you. Honey, he gives to you.
Hautalia.
You never cry.
Amen.
Amen.
Kwa sababu wana Israeli walikuwa Misri.
Because the children of Israel were in Egypt.
Maisha ya Misri si maisha ya jangwa.
The life of Egypt, not the life of wilderness.
Amen.
Na watu waseme
There are people who are not saying amen.
Amen.
maisha ya Misri si maisha ya jangwa.
The life of Egypt, not the life of the wilderness.
Misri mlikuwa mnakula konkombre, mlikuwa mnakula kofti, mlikuwa mnakula vitu vitamu vitamu.
They were eating sweet things.
Lakini unapofika jangwa mnakula man.
But when you reach in the wilderness, you eat manna.
Amen.
Maisha ya jangwa.
In the life of wilderness, accept to eat manna.
Kubali kunywa man. Ukivuka utarudi Misri,
When you cross, you'll go back to
Amen.
utakuwa mtumwa.
Egypt. You'll become a slave.
Ndio kwa maana watu wengi wanaamini Yesu Kristo, lakini wanatamani konkombre walikuwa wanakula.
That's why many people, they believe in Jesus, but they desire the food they used to eat.
Amen.
Wakati nilikuwa sijaokoka, mambo yangu ilikuwa poa.
When I was not saved, things were okay.
Sasa hivi vyote imefunga, imefunga, imefunga.
Now, all these are becoming hard.
Kwa hiyo anaanza kuibia tena nchi.
You start running out.
Utakuwa mfungwa tena, utakuwa mtumwa tena, utafanya kazi mingi kwa faida ya Farao.
You'll become a slave again. You'll be a slave again. You'll do a lot of work in the benefit of Pharaoh.
Hello.
Hello.
Kubali jangwa umefika.
Accept the wilderness you have reached.
Unajua maana ya jangwa?
Do you know the meaning of wilderness?
Hamuna maji, ni mchanga, hamuna miti, hakuna kimvuli.
No water, soil, no trees there, no shade.
Watu hawanisikii. Unajua mahubiri ya roho ni ngumu kuyaelewa.
Amen. The spiritual teaching are so hard to understand because a tree is a shadow where you go and I have my sister, he will help me.
Kwa sababu miti ni vimvuli ambayo unaenda unajifunikia. Niko na dada yangu anafanyaka kazi, atanisaidia. Niko na ukaka yangu huku na vimvuli mingi, lakini jangwa hakuna kimvuli ambacho utategemea.
I have my brother. You have many shadows, but in the wilderness, no shadow or you can depend upon.
Jua ikikuja inakuchoma wewe.
When the sun hits you, amen.
Lakini kwa ajili ya kupata maji inatakiwa kukua mtu mmoja ambaye Mungu ameinua.
In order to receive water, there's supposed to be one person who God has lifted.
Anaponena njoo unakula.
When he speaks, that's when you'll eat.
Hey. Oh. Endelee, endelee.
Ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula we matunda ya mti niliyokuagiza?
Mungu alijua.
God knew. Amen.
Umekula wewe matunda ya miti niliyokuagiza usiale? 12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa we pamoja nami.
Akasema kwa sababu hawezi kusema si yeye aliyomuongoza, ni yule alisema.
He cannot say, not him. The one who directed is the woman who said,
Amen.
Ha? Kile ninachokuambia ni ukweli.
what I'm telling you is truth.
Mwanzilishi wa dhambi analaaniwa.
The one who started sin, the one who will be cursed.
Ya watu hawanisikie.
Amen.
Ninasema hivi, huyu Adamu hana kosa lolote.
I'm saying this. This Adam never committed any mistake.
Amesema ukweli ya kwamba aliyoniongoza kunipa hiyo mti si kupenda kwangu, ni huyu mwanamke.
He has said the truth that who directed me, give me this tree, not that I made a choice. It's this woman you gave to me.
Amen.
Ni kweli.
It's true.
Sasa aliyokuongoza amekufikisha wapi?
Who directed you? Where has he taken you?
Huh?
Kwa maana inatakiwa kujitambua.
You are supposed to recognize yourself.
Usijilinganishe na yule aliyekaribu na wewe.
Don't compare yourself the one who is near you.
Anaweza kuwa mlango ya kuleta mauti.
He can be a door to bring death.
Amen.
Anaweza kuwa mlango ya kukutenga na Mungu.
He can be a door to separate you from the Lord.
Ili usikuwe kiroho, ukuwe ukawaida.
For you never to be spiritual, to be carnal.
Maombi yako isimfikie Bwana.
Your prayer never to reach to the Lord.
Amen.
Amen.
Kuliko ufukuze pepo, pepo inakufukuza wewe.
Instead of chasing away demons, a demon chases you.
Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini ili ulilolifanya?
Nini ili ulilo lifanya?
What is this that you have committed?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Akasemaje?
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Mungu akaona ya kwamba huyu nyoka ndio kiongozi, ameongoza hii familia.
God saw that this snake is the leader, has led this family.
Kwa hiyo wewe leo, njia yako, kutembea kwako,
Now you, today, your way, your walking,
Amen.
utatembea tofauti.
you will walk differently.
Amen.
Kwa hiyo yote aliyokuingiza kwa shida, yeye atakuwa mlemavu.
Whoever took you to the problem, he will become crippled.
Amen.
Wale wamesema amen wamenielewa.
Those who have said amen, they
Amen.
Kuna dhambi ingine wewe au kupende kuingia, kuna mtu aliyokuchochea
understand. There are certain things you never wanted to enter. There is somebody who made you to enter.
Amen.
akakuingisha by force.
Amen. Amen.
Ndio kwa maana unaona au kukuwa na mawazo ya kwenda kwa mganga, mwingine akakuja akakwambia tu, ukajipata kwa mganga.
You never wanted to witch doctor. Your friend came and told you, and you find yourself in the house of witch doctor.
Amen.
Wewe umefukuzwa mbele za Mungu, lakini aliyokuchochea kwa sababu ni malaika wa shetani
You have been chased away from the presence of God, but who made you to? Because the angel of the devil.
anachapa.
He will be punished.
Amen.
Sasa ujiulize wewe,
Now ask yourself,
unamtumikia nani? Uko malaika wa nani?
whom do you serve? Whose angel are you?
Sababu ni sawa, niko sawa?
Is it okay?
Amen.
Ndio kwa maana nilikwambia kwamba ujiulize.
That's why I told you, ask yourself.
Unaweza kuwa ufukuza mapepo, lakini wewe ndio pepo.
You can be chasing away demons, but you are the demon.
Amen.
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 Wewe ndio unaongoza watu kwa mabaya.
You are the one leading people to do evil.
Sikiliza kitabu ya Yeremia 10:23.
Listen, Jeremiah 10:23.
Ndio mali ninaweza kukuongelesha vizuri.
That's where I can speak to you.
Ili utamani sana roho ikuongoze, kwa sababu wewe ni roho, lakini mwili na mtu asikuongoze.
Desire the Spirit of God to lead you, because you are the Spirit. But a man and your body cannot
Inasema nini?
Kitabu cha nabii Yeremia mlango wa 10 mstari mdogo 23.
lead you.
He Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake.
Njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake.
The way of a man is not in his soul.
Njia yako ya kufaulu haiko katika nafsi yako,
Your way of success, not in your soul,
Amen.
mawazo yako, mipango yako.
your thoughts, your plans.
Wakati unaingia katika mipango na mawazo kinyume na neno la Mungu, shetani ndiye anakuongoza.
The moment you enter in the plans and thoughts against God's word, the devil is the one direct.
Ongojea matokeo.
Wait your results.
Amen.
Ongojea matokeo ni aibu,
Wait for the results and shame.
ni ukoma.
It is a leprosy.
Ongojea matokeo ni mawe.
Wait upon the results. Wait for stone.
Lakini njia yetu ya kuweza, njia yetu ya kushindwa tunaipata tunapoongozwa na Roho.
But the way of success, our way of we receive it when you are led by the Spirit of God.
Amen.
Amen.
Unajua kuna njia nyingine kwa sababu ya mwili umekusumbua, paa imekuingiza.
Because of body. Your body disturbing you. It takes you.
Leo unalia kwa lugha yako.
Today, you are crying in your own language.
Hapa tuko sawa.
Here we are okay.
Ukiingia kwa chumba,
When you enter in your room,
we ni Naamani.
you are Naaman.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Hapa huko sawa, unajipodoa, unavaa vizuri, tunakuona uko na afya poa.
You are okay. Here you are okay. You are smart. We see you. You are healthy.
Mwenzako Tunaona siku hizi kuna neema.
Today you You are lying to us.
Unatudanganya nje. Lakini ukiingia kwa chumba peke yako, wewe ni Naamani.
But when you enter in your inner room alone, You are Naaman.
Kuna ugonjwa unaficha.
There is a condition of sickness you hide.
Kuna ugonjwa unaficha.
There is a condition you hide.
Kwa sababu gani?
Why?
Mwili ulikuongoza.
Your body led you.
Ukiruka step moja ya utakatifu, kuna step moja itakurudisha asili, Itakuondoa kwa uwepo wa Bwana.
When you cross one step of holiness, there is one step will take you back to zero. Will take you away from the presence of God.
Maombi yako hatajibiwa.
Your prayer never be answered.
Utapanda milima.
You'll go to the mountains.
Mtu wa Mungu, utapanda milima.
You'll go to the mountains.
Utafunga siku 40.
You'll fast for 40 days.
Utafunga 60.
60 days.
Utafunga.
You'll be fasting.
Mungu asikie.
God will never hear you.
Amen.
Kuna kuweza kwingine
There is another ability which the devil can give you a strategy for you to lose you or to mislead you.
ambako shetani anaweza kukupa ili kukupoteza. Amen.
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 Iko sawa?
Is it okay?
Nyinyi hamseme amen.
You don't say
Unajua ninahubiri hivi hata kuna mtu anatoa.
Amen.
Jana nimeingia baada tumemaliza maombi nimebeba ma audio ya juzi nikatuma kwa message, nikatumia watu.
After we ended prayer, I sent audio as a message people.
Mtu mmoja amepata, amesikia mafunzo, akasema ninajiunganisha ile niliongelea kuhusu madhabahu.
One person has heard the teaching and said, I'm connecting myself. I spoke about the altar of giving.
Amenitumia pesa yake.
He has sent his money to me during the night.
Usiku. Simjui.
I don't know that person.
Lakini wale wengi bado wanarudia.
But many are still repeating.
Kwa sababu ni mafunzo ya roho.
They are spiritual teaching.
Ni vitu vinavyotufunga.
They are things that make us to
Amen.
Ni vitu vinavyotuikalia bila kujua.
dominate over us unknowingly.
Ndio kwa nini uko kanisani maisha yako ni ti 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 ti.
That's why you are in church. Your life is so hard.
Jiulize. Unaweza kuwa kanisa lakini hauko ndani ya mwana wa Mungu.
Ask yourself. You can be in church, but you are not inside the Son of God.
Kwa ajili ya kuitwa mwana wa Mungu, si kuingia kanisa, kuzaliwa kwa damu ya Yesu, ndipo roho yake itaingia ndani mwako, si mwili unaokuongoza tena kwa njia ya mafanikio.
To be called a son of God, not to enter in church. To be born by the blood of Jesus. That's why spirit will enter. The body that leads you in the way prosperity.
Inatakiwa roho.
The spirit.
Amen.
Hello.
Aha, malizia. Ni moja hiyo tu.
Njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, huelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Ee Bwana, unirithi kwa haki, si kwa hasira yako, usije ukaniangamiza.
Amen.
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 Umesikia?
Have you heard?
Ni kumaanisha kwamba kuwezo kwa mtu wa roho, kuweza kwa mwana wa Mungu hakuko kwa nguvu zake.
It means to be able to person, His ability is not in his power. He never depends upon his thoughts.
Usitumie ujanja, usitumie nyoka nyoka, usisikie kuongozwa na mtu mwingine.
Don't be going zigzag. Don't hear to be led by other people.
Ambie Mungu akuongoze.
Tell God to lead you.
Ongoja Mungu akuongoze.
Wait God to lead you.
Wakati yako inapofika, watu wataona.
When your time comes, people will see.
Nani aliyokutoa?
Who took you?
Nani aliyokutoa?
Who took you from the presence of God?
Nani aliyokutoa?
Who took you away from the presence of God?
Nani aliyokuongoza?
Who led you?
Nani aliyokutawala?
Who dominated over you?
Nani aliyokuikalia?
Who dominated over you?
Kwa ajili Musa aweze mwito wake, Mungu alimbadilisha kwanza, akakuwa mkombozi ili akomboe wana Israeli.
In order Moses to be able in his calling, God changed him first and he became a deliverer to deliver the children of Israel.
Ya pili, Mungu akamfanya akakuwa Mungu wa Farao.
He made him to become God before Pharaoh. Amen.
Kwa hiyo Mungu akampa mamlaka.
God gave him authority.
Farao anapoitwa wachawi, yeye ako na uchawi zaidi ya wachawi.
When Pharaoh called witch doctors and sorcerers, he has witchcraft more than them.
Kwa hiyo unapoitwa na Mungu, akisha kufanya roho, amekupa majukumu ya kuokoa nafsi, ya kuokoa watu, na baadaye atakufanya kuwa Mungu kwa miungu yote ya wababu, ya wachao, ya waganga, ya kabila yetu, ya damu ya kwetu iliyotutawala.
When you are called by the Lord, when he makes you to be the spirit, he has given you responsibility to deliver souls, to deliver people. And after that, he will make you to become God. All the idols of your forefathers, of witch doctors, of your tribe, the blood of your family that dominated us.
Inatakiwa Mungu akufanye wewe kuwa Mungu, kuwatawala, kuwanenea, kuwakemea, kuwafungua, kuwatoa, kuwahamisha.
God is supposed to make you to become God, to dominate them, to speak over them, to rebuke them, to deliver them, to take them, move them.
Kwa sababu gani?
Why?
Unafata principle.
You are following the principle of God.
Amen.
Amen.
Usiogope hata Farao akikataa, usiogopi, ngoja tu, kwa sababu Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe.
Even Pharaoh reject, don't fear him. Wait. Because God says, I'll be together with you.
Amen.
Kumaanisha kuweza kwako si nguvu zako, uwepo wa Mungu.
It means for you to be able, not by your power, the presence of God in you.
Amen.
Ukianza speed, kuna mahali utakwama.
When you start by, there is a place you'll start.
Mungu anaenda na mtu pole pole.
God goes with somebody slowly by slowly.
Kama wameenda, acha waende, ni wakati wao.
If they are gone, allow them to go. It is their time.
Wakati yako iko.
Your time is coming.
Amen.
Watu wa Mungu, ninawaambia ukweli, kama huniamini utaniamini.
People of God, I'm telling you the truth. If you don't trust me, you come to trust me.
Amen.
Sisi hatuwezi kumuomba Mungu mkate atupe jiwe, kwa sababu ni baba yetu.
We cannot pray, ask God to give us bread and give us stone.
Kuna mkate yako baada anakuipikia
There is your bread. He's
Amen.
iive vizuri.
preparing for you, for it to be cooked
Amen.
Kuna wakati atakupa, hautakuwa na machungu, hautakuwa na
well. There is a time he'll give to you. Never have bitterness. You never be
Amen.
stress.
stressed.
Sasa sikiliza, kama ulikubali, Yesu Kristo amepanda mlima.
Now listen. If you don't accept Jesus Christ went to the mountain.
Yesu ameongozwa na Roho, anaomba anamaliza.
He was led by the Spirit of God, praying, and after finishing prayer, the devil was there.
Shetani amekaa, malaika wanamhudumia Yesu.
The angel were attending to Jesus.
Alipomaliza, mtu wa kwanza kukutana naye ni shetani.
When he finished, the first person to meet was the devil.
Amen.
Na shetani hakukuja mkono tupu, alikuja na neno la Mungu.
And the devil never came empty-handed. He came with the hand of
Amen.
Na kitu cha kwanza alimuonesha hawezi kubadilisha jiwe ikuwe mkate.
God. The first thing, he showed, you cannot change stone to become bread.
Injapo nyinyi wa baba watoto wenu wanaomba mkate, ameweze kuwapa jiwe.
If you fathers, your sons ask for bread, you cannot give them stone.
Shetani sasa anakuja anamwambia aweze kubadilisha jiwe ikuwe mkate.
Now the devil comes and tells Jesus, can't you change this stone to become bread?
Na Yesu aenge kukubali kwa sababu wakati ya muujiza bado.
And Jesus could not have accepted because the time of miracle still.
Amen.
Ya pili, Yesu aenge kubali kwa sababu ilikuwa ni maneno ya shetani.
The second, Jesus could not have accepted because it was the words of the devil.
Kuna watu wengi wanaongoza na shetani, na hatuwezi kufanya muujiza kuongoza na shetani.
There are many people who are led by the devil. We cannot perform miracles when we are led by the devil.
Hatuwezi kutafuta baraka kuongoza na shetani.
We cannot look for miracles and blessings.
Hatuwezi kutafuta kuinuliwa kuongoza na shetani.
We cannot be lifted when we are led by the devil.
Hata wale wanaenda kutafuta mapepo watafute, wanaenda kutafuta vitambaa watafute, lakini ongoja wakati wa Mungu kwa maisha yako.
Let those who are going for look for evil spirits, looking for handkerchiefs, but wait upon God's time, upon your life.
Mungu anapokumimia mafuta, yeye atakutumia.
When God applies oil, He will use you.
Kinywa chako kitakuwa
Amen.
Your tongue will become the
miale ya moto.
Amen.
flames of fire.
Kwa nini unaongoza na shetani?
Why are you led by the devil?
Kuna watu wanaingizwa kwa maombi na shetani kwa sababu ya tamaa.
There are people who are taken to prayer by the devil because of lust.
Kwa mfano, mimi niko lazima na gari kubwa.
For example, I'm in need of a bigger car.
Amen.
Amen.
Gari kubwa ya milioni
Amen.
A bigger car.
7 ama 8.
Amen.
Or 7 or 8 million.
Sasa niingie kwa mafungo, Mungu nipe gari.
Now, to enter in fasting, God give me a car.
Ni akili zangu, ni tamaa.
These are my thoughts. This is lust.
Na hiyo maombi haitajibika.
And that prayer cannot be answered.
Umeongozwa na shetani, mwisho ya yote atakupa ujanja.
You are led by the devil. At the end of it all, he'll give you a strategy.
Unataka hiyo? Amen.
Amen.
Haiwezi fanyika kwa sababu kuna yako inaipikwa.
Amen. It cannot happen. Yours is prepared.
Usitafute vitu, ikifika wakati wake, wewe ni mtoto wake.
Don't look for things. When your time reaches, you are his child.
Amen.
Ongoja wakati wako.
Wait upon his time.
Amen.
Wakati mtoto anaomba baba yake, ni kumaanisha kwamba kuna upungufu,
When a child asks father, it means that there's something is lacking.
na kuna kitu kinachoitwa subira.
And there is something is called patience.
Tumetesa leo kwa kukosa subira.
We are suffered today because we are lacking patience.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Love to Jesus.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Love to Jesus. Love to Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Love to Jesus.
Sema kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu,
Say in the name of Jesus.
roho yote
roho yote
Every spirit that led me
iliyoniongoza kwa mabaya
iliyoniongoza kwa mabaya
in committing evil
leo inanyachilia,
leo inaniachilia kwa
is releasing, is
inanyachilia,
jina la Yesu, kwa
releasing,
inanyachilia,
jina la Yesu, kwa
releasing,
inanyachilia,
jina la Yesu, kwa
releasing,
inanyachilia kwa
jina la Yesu,
releasing. In the
jina
la
name of Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Kuna mhubiri mmoja
There is one preacher.
alipitia changamoto. Ndio makanisa yetu ya kubadilisha wapasta.
He faced challenge. These are the church of transferring pastor or changing pastor.
Huyu anatoka nenda, huyu analeta mwingine.
This one is transferred, then they brought another pastor.
Na mchungaji mmoja akaletwa mahali,
And one pastor was brought in a certain church.
akafanya huduma vizuri.
He did a ministry well.
Wazee wa kanisa
The elders of the church,
ambaye ni wenyeji
who are the origin or they are native there, they hated that pastor.
wakamchukia.
When they were hating that pastor, they entered in worship team.
Walipomchukia wakaingia kwa waimbaji. Inatakiwa waimbaji wawasikie kwa sababu wao ni wazee
Their worshippers are supposed to listen to them because they are elders of the church who are leading the ministry.
ambaye wanaongoza ile huduma ni yetu, ndio wanawanunua uniform.
The ministry is theirs. They are the one who are buying uniforms for them.
Wakaingia kwa vikundi vya waombezi, manake kila department
They entered in groups of intercessors. Every department they entered.
za madharau ikaanza.
Now, despisement arose, but the servant of God had the heart.
Lakini mtumishi wa Mungu alikuwa na moyo, alikuwa anavumilia.
He used to persevere.
Amen.
Na siku moja, Jumapili moja, ameingia kwa ibada, waombezi wameomba, naye akasikia akasema, leo ninaona hao watu wamebadilika.
But one day, one Sunday, entered in service. Intercessors had prayed, and he heard and said, today, I'm seeing these people have changed.
Leo ninaona maombi ya leo ina upako.
Today, I'm seeing the prayer of today has anointing.
Waimbaji wataimbia maabudu sifa.
Worshippers worship praises.
Ikafika wakati wa sadaka, kwa sababu wao wanatoa sadaka kisha mhubiri anapanda.
It reached the time of offering. Because they give out offering, then a preacher starts preaching.
Wakatoa sadaka.
They gave out offering.
Walipotoa sadaka, wakati ya mchungaji anapanda kwa madhabahu, inaanza.
When they gave out offering, the time of pastor going to the altar,
Huyu anatoka, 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 huyu anatoka.
people started getting out. People started getting out.
Kanisa yote imetoka.
All church went out.
Pastor amebaki peke yake.
Pastor remained alone with a good message, which has been suffering the whole night.
Tena na mjumbe mzuri ambaye amehangaika usiku wote, ameomba, Mungu wangu, badilisha mioyo ya hawa watu, hii mjumbe ni yao.
Prayed to God, change the hearts of these people. This message is theirs.
Leo ninawagonga, leo ninawabariki, leo ninawabadilisha.
Today I'm going to bless them. Today I'm changing them. Amen.
Amen.
Watu wametoka. Pastor anaangalia viketi.
Pastor looked, the chairs were empty.
Sasa anaanza kufunga Biblia yake na buku yake.
Now, he started closing his Bible.
Akaangalia, anaona kakijana kamekaa.
He looked and saw a boy sitting there.
Sasa pastor anataka kutoka, akamwambia kijana,
Now pastor wanted to get out. Told him, you boy,
kwa nini wewe umebaki wote wameenda?
why are you remaining when all people are gone?
Akamwambia pastor,
He told him, Pastor,
ijapo kondoo moja kwa 100 imepotea, hawezi kuitafuta?
if one sheep from 100 is lost, can't you look for it?
Ukiitafuta si utailisha neno?
When you look for it, you will feed it with the word.
Si mimi huyu.
I'm the one here.
Pastor akapata ujasiri,
Pastor received courage,
Amen.
sema mawe inanihubiri.
said yes. The stone is preaching.
Unajua kuna wakati mwingine imani inatushuka.
You know, there are times our faith, we become ordinary.
Tunaingia kwa utu kabisa. Lakini mtu mmoja anaweza kukuchochea.
One person can provoke your faith.
Tena unasikia mtu wa ndani anapanda.
Then you hear the inner man
Amen.
Unasema ni kweli umenifungua.
raising again. You say it's true. You have delivered me. Amen.
Pastor akasimama.
Amen.
Pastor stood.
Pastor akahubiri vile na natamani nimalize mjumba wangu.
He preached the way I desired to end myself.
Naye pastor anataka amalize. Sasa alimaliza, kijana amelala.
Now he entered the boy was asleep.
Anamaliza mjumba, kijana amelala.
When he ended the message, the boy is asleep.
Pastor sema sasa nitahubiri naye. Akaenda akaamsha kijana.
He went and awaked that child.
Sasa wewe umelala aje?
Why are you asleep?
Anasema pastor,
He said, Pastor, let me tell you,
acha nikwambie, kama kuna chakula ulitayarisha ya watu 100, kweli mtu mmoja anaweza kuimaliza?
if there is a food prepared of 100 people, can one person end it or finish it?
Chakula ya mtu ya watu 100, kweli mtu mmoja anaweza kumaliza?
Food for 100 people. Can one person finish that food?
Mimi nimekula sehemu yangu kulingana tumbo yangu, kulingana imani yangu, kulingana umri wangu, ile imebaki, sienda wengine wako nje.
I've ate my portion according to the position of my stomach, according to my faith, according to my age. The remaining, go and feed others are outside.
Amen.
Kwa sababu hao wote walikuwa nje
Because all were outside,
Amen.
wanaongoja waseme amen
Amen.
waiting to say amen.
ndio uingie kanisa. Changamoto eh?
Challenge.
Pastor akashika kijana
Pastor hold that boy and got out with him.
akatoka nje. Hilo neno lake bado
The word was still
inamuumiza.
Amen.
hurting him.
Alipoanza kuambia watu kile kijana amesema, watu wakapiga magoti.
When he started telling people outside what the boy has told him, people knelt down.
Amen.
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 Watu wa Mungu, tamani katika maisha yako kutana na watu wanaokuongoza
People of God, desire in your life, meet with people who are leading you
Amen.
katika njia nzuri.
in the right way.
Amen.
Kubali ukutana na watu, usikae miongoni mwa watu wabaya.
Accept to meet with people. Don't dwell among people who are evil.
Amen.
Wewe ambaye umeokoka, umekaa na watu wabaya, nitawabadilisha, wao watakubadilisha.
You will save. You are dealing with evil people. They are the one will change you.
Amen.
Cannot change them.
Watakubadilisha.
They'll change you.
Kwa sababu tunapokutana tunachochea imani yetu na tunaongezeka.
Because when we meet, we provoke our faith, then we are added upon.
Ukikaa na wale wabaya, watachochea imani yao wakupunguze.
When you deal with those who are evil, they'll provoke your faith
Amen.
to attract you.
Inua mkono wako juu, sema Bwana
Raise up your hand and say, Lord
Bwana
Yesu,
Jesus,
Yesu,
kwa mamlaka
the
kwa
ulionipa,
authority you have given to me,
mamlaka umenipa,
wote wabaya
all who are evil,
wote wabaya
wanaotumia
who are using,
wanaotumia
waniingize
who are want to
waniingize
kwa kupotea,
take me to mislead,
kwa kupotea, ondoa
ondoe kwa malaini yao,
take them in my way,
kwa laini yao, ondoa
ondoe kwa maisha yao,
take them in my life,
kwa maisha yao, ondoa
ondoe kwa maombi yao, ondoe
take them away from my prayer,
kwa maombi yao, ondoa
kwa maisha yao, kwa
take them away
kwa maisha yao,
jina la
from my
kwa
Yesu,
life, in the name of Jesus,
jina la Yesu, kwa
kwa jina la Yesu, kwa
the name of Jesus,
jina la Yesu, kwa jina la
jina la Yesu,
the name of Jesus,
Yesu,
kwa jina la Yesu.
the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Fire.
Kushindwa ambako umeshindwa ni watu wabaya,
The defeat that you have been defeated is through evil people.
kwa sababu Mungu anapotupa mtu wa kuongoza, Mungu hutumie malaika.
Because when God gives somebody to lead you, he uses angel.
Shetani hutumie malaika.
The devil also uses angel.
Atuabudu malaika,
We don't worship angels.
atuombe malaika, lakini malaika ako mservice yetu.
We don't pray to angels. But angel is in service because of us. Amen.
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 Ni kumaanisha malaika wa shetani akikuwa mpande wako anakuongelesha.
It means that the angel of the devil, when he's on your side, he speaks to you.
Amen.